Kuridhia itifaki ya mkataba wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika kwa kuzuia na kupambana na ugaidi ya mwaka 2004 na azimio la Bunge la kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuongeza mamlaka ya Mahakama ya Afrika Mashariki. Kauli za serikali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kufanyia kazi masuala mbalimbali yanayohusu tozo ili kuhakikisha mapato na makusanyo yanaendelea kuimarishwa katika kuimarisha bajeti yetu tunayoipanga. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kushughulikia, kufanya tathmini na kufanya maboresho ya namna ambavyo tozo mbalimbali zinaweza kutekelezwa ili zilete manufaa kwa taifa na kuwezesha maisha ya wananchi kuwa ya unafuu. Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo, tarehe 20 Septemba mwaka 2022, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba aliwasilisha mbele ya bunge lako tukufu kauli ya serikali juu ya maboresho yaliyofanywa katika tozo za miamala ya kibenki. Nia ya serikali ni kuendelea kufanya mapitio na tathmini juu ya mipango ya kukuza uchumi kupitia makusanyo ya kodi. Mheshimiwa Spika, Kamati ya Bunge ya Sheria Ndogo iliwasilisha taarifa kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 6 na mkutano wa 7 wa bunge pamoja na uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa kwenye mkutano wa 3 na mkutano wa 8 wa bunge. Taarifa hiyo ilisheheni uchambuzi wa kina, maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali kwa serikali. Nitumie fursa hii kuwapongeza mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa kamati hiyo kwa kazi nzuri walifanya kuanzia uchambuzi hadi kuwasilisha taarifa yao bungeni. Serikali itafanyia kazi ushauri na mapendekezo ya kamati yaliyoletwa mbele ya serikali. Maeneo ya msisitizo, Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwa na mkutano huu ulijikita katika kujadili na kupitisha miswada ya sheria na maazimio ya bunge, naomba nitumie fursa hii kueleza kwa uchache kabisa na kusisitiza masuala kama ifuatavyo. Baadhi ya maeneo ambayo nitayatolea msisitizo ni swala la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, usalama wa raia na mali zao, hali ya upatikanaji wa chakula na pembejeo za kilimo nchini, maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya mwaka 2022. Maeneo mengine ni ada za mitihani zilizofutwa, upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu, uimarishaji wa miundombinu ya elimu ya juu, ujenzi wa mji wa serikali, lakini pia Umoja wa Mataifa, mradi wa bomba la mafuta na michezo. Mheshimiwa Spika, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Siku ya tarehe 23 Agosti 2022, nchi yetu ilitekeleza zoezi la sensa ya watu na makazi. Tumeshuhudia zoezi hilo likifanyika kwa amani na utulivu, huku wananchi wakionyesha ushirikiano wa hali ya juu. Kwa sasa zoezi limekamilika na serikali inaendelea na uchakataji wa takwimu zilizokusanywa. Nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi, taasisi na wananchi kwa kushiriki vizuri kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Aidha, niendelee kusisitiza matumizi sahihi ya takwimu za sensa mara zitakapotolewa. Swala la usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Spika, vyombo vyetu vya usalama vimeendelea kusimamia hali ya usalama wa raia na mali zao. Hata hivyo, katika kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imepitia matukio kadhaa yaliyohusisha uhalifu na ajali barabarani yaliyosababisha vifo na majeruhi. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa jamii, viongozi, matukio yote yanayoashiria kuondoa amani na utulivu wa nchi yetu. Aidha, nisisitize madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, hususani magari ya abiria, kutambua dhamana walionayo katika kulinda usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara ili kuepusha ajali za mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, nilielekeze sasa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba linafuatilia matukio ya uhalifu kwa ukaribu zaidi na ajali za barabarani na kuyadhibiti kwa kushirikiana na jamii. Hivyo, elimu iendelee kutolewa na njia mbalimbali za ulinzi shirikishi katika kufichua uhalifu zitumike na ziimarishwe. Aidha, jeshi la polisi liendelee kuboresha mikakati yake ya kukabiliana na wimbi hili la uhalifu na ajali za barabarani. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine zielekeze mamlaka ya serikali za mitaa kuanzia ngazi ya vitongoji, mitaa, vijiji, kata na wilaya kuhakikisha zinatimiza wajibu wa kudumisha amani, utulivu na utawala bora. Viongozi katika ngazi hizo wahakikishe kuwa mikutano ya kisheria inafanyika kama ilivyopangwa ili wananchi wapate fursa ya kupokea taarifa na kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na ustawi wao, ikiwemo masuala ya ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama liwe ni ajenda kudumu katika mikutano hiyo. Sekta ya kilimo na hasa upatikanaji wa chakula nchini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2021-2022, tathmini ya awali ya uzalishaji wa mazao ya chakula ilionyesha kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula umefikia tani milioni 17.4. Kati ya kiasi hicho, uzalishaji wa mazao ya nafaka unaohusisha mahindi, mchele, mtama, uwele, ulezi na ngano ni tani milioni 9.4, na mazao yasiyokuwa nafaka ambayo ni jamii ya mikunde, mihogo, ndizi, viazi vitamu na mviringo, uzalishaji ni tani milioni 7.9. Mheshimiwa Spika, mahitaji yote ya chakula yanayojumuisha nafaka na yasiyo nafaka kwa mwaka 2022-2023 ni zaidi ya tani milioni 15, ambako tani milioni 9 ni za mazao ya nafaka na tani milioni 5.5 ni mazao yasiyo na nafaka. Kwa kulinganisha uzalishaji na mahitaji, nchi yetu ina kiwango cha utoshelevu wa chakula wa tani wa asilimia 115 na kuwa na ziada ya chakula tani zipatazo milioni 2.3. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha utengamano wa hali ya chakula nchini unaenda kuimarika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Hatua hizo ni pamoja na kuwezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kuhifadhi tani 147,142 na kuendelea kununua mazao ya chakula kwa ajili ya kuhifadhi. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuhifadhi akiba ya chakula tulionayo na kuwa na matumizi sahihi ya chakula. Upatikanaji wa pembejeo. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya msimu wa kilimo wa mwaka 2022-2023 yanaendelea sambamba na kuwezesha upatikanaji wa pembejeo muhimu hususani mbolea, madawa na wastani wa matumizi ya mbolea nchini katika kipindi cha kati ya mwaka 2019 mpaka 2020 hadi 2021-2022 umeendelea kuwa tani 430,000. Hadi kufikia tarehe 31 Agosti 2022 upatikanaji wa mbolea nchini umefikia tani 213,403, sawa na asilimia 49.6 ya wastani wa matumizi ya mbolea. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa upatikanaji wa pembejeo katika kuongeza tija kwenye kilimo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kutoa shilingi bilioni 150 ya ruzuku ya mbolea ili kuwezesha upatikanaji wa bidhaa hiyo kwa wingi kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa mwaka 2022-2023 utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima unalenga kuongeza uzalishaji wa chakula nchini na hivyo kuwa na usalama wa chakula na kukidhi upatikanaji wa malighafi za viwandani kama ambavyo inahitajika. Hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu 2022, wakulima 956,920 wamesajiliwa kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku, ambapo jumla tani 60,882 za mbolea zimenunuliwa na wakulima katika mikoa ya Arusha, Iringa, Mbeya, Morogoro, Njombe, Rukwa, Ruvuma na Songwe. Nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia wakulima kwenye maeneo yao kwa wakati. Sekta ya mifugo. Mheshimiwa Spika, mifugo ni miongoni mwa sekta za kiuchumi ambazo ni muhimu katika kuondoa maskini na kukuza uchumi. Sekta hii imeonyesha ukuaji wa mwaka hadi mwaka na kuifanya Tanzania kuwa na miongoni mwa nchi zenye mifugo mingi barani Afrika. Hili limesababishwa na kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa malisho na uhakika pamoja na huduma bora za mifugo. Ni azma ya serikali kuhakikisha kuwa kila mfugaji anafuata njia bora za ufugaji zitakazowezesha upatikanaji wa malisho ya uhakika na mifugo bora. Mheshimiwa Spika, ufugaji usiozingatia uwezo wa eneo la malisho umechangia kwa kiasi kikubwa kuwa na tija ndogo katika sekta ya mifugo na kuwa chanzo cha migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, hususani wakulima. Hata hivyo, serikali kwa kutumia mikakati mbalimbali kupitia mamlaka zake imekuwa ikitatua migogoro hiyo na kukomesha vitendo vinavyokiuka taratibu za kisheria. Lakini vile vile serikali imechukua hatua mbalimbali za kutatua changamoto hizo, ikiwemo kuboresha nyanda za malisho, lakini pia ujenzi wa majosho, kudhibiti magonjwa, kutoa elimu ya uzalishaji mifugo na kuimarisha masoko ya bidhaa zitokanazo na mifugo. Mheshimiwa Spika, Ni muhimu tutafute suluhisho la kudumu katika kutatua migogoro baina ya wafugaji na wakulima. Hivyo nitumie fursa hii kuwaelekeza mawaziri wa kisekta wakiwemo mawaziri wa mifugo na uvuvi.
Mtazamaji wa TBC1, ni kuombe radhi kwa kukatisha matangazo hayo ya bunge, na sasa tuelekee Maputo, Msumbiji, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan yuko katika kongamano la 12 la chama cha Frelimo cha Marafiki na Tanzania, na moja kwa moja tuelekee huko hivi sasa.
Verdade é, vamos dar palavra ao nosso futuro. Estamos com os meninos que vieram saudar o Congresso. Como se chama?
Pedro.
O que é que vem fazer?
Venho à abertura do 12º Congresso.
E o que é que é isso para si? O que é que disseram na escola?
Disseram que é uma grande festa.
Nós agradecemos. Graças a ti, Moçambique está a crescer e desenvolver. Muitas estradas a melhorar, a paz a se concretizar. Frelimo, a força da mudança.
Ndugu watazamaji,